Ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii, nikusihi ya kwamba uendelee kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kupokea mibaraka ya Mungu ambayo anahitaji kuzungumza na wewe kwa njia ya mtandao. Na unapotazama video hizi, nikusihi ya kwamba usisite kushare, kulike na kusubscribe kwa ajili ya kupata jumbe mbalimbali ambazo zitawekwa katika chaneli hii ili uendelee kubarikiwa katika chaneli hii. Hivyo basi, katika wakati huu tena ninalo somo lingine ambalo ninahitaji kukutia moyo, na ni somo ambalo litakusogeza karibu na Kristo, lakini ni somo ambalo litakupa matumaini katika maisha yako ambao umeweza kukata tamaa na kuvunjika moyo. Lakini kumbuka ya kwamba Kristo yupo kwa ajili yetu na anahitaji kutupia moyo. Ni katika chaneli hii hii ambayo mahubiri na mafundisho mbalimbali yanarushwa kwa ajili ya kuweza kusaidia ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hivyo basi katika siku ya leo tunapokwenda kuanza somo letu katika wasaa huu, ni kusihi na kukuomba ya kwamba tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya wasaa huu tunapokwenda kutazama neno lako la uzima na kusihi na kukuomba uendelee kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika wasaa huu ninalo somo ambalo na kichwa kinachosema usikate tamaa katikati ya safari. Usikate tamaa katikati ya safari. Kweli ni kwamba katika maisha yetu tunayoishi katika ulimwengu huu, ziko changamoto nyingi ambazo zinatukabili katika maisha. Yako mambo mengi ambayo huenda wakati mwingine tunapoyatazama tunakata tamaa na kuvunjika moyo. Lakini hizi ni safari ambazo huenda tuko nazo katika maisha: safari ya kuweza kujenga nyumba, safari ya kuweza kununua gari, safari ya kuweza kufaulu katika masomo, safari ya kuweza kufaulu katika kitu fulani, au safari ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, safari ya kikazi, safari mbalimbali ambazo tunazo katika maisha. Na katikati ya safari, kumbuka ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutia moyo wakati wote. Lazima kuna vingine ambavyo vinakuja kwa ajili ya kukatisha tamaa na kuweza kuvunjika moyo. Lakini katika wasaa huu ninalo somo zuri kwa ajili yako juu ya usikate tamaa katikati ya safari yako. Usikate tamaa katikati ya safari yako. Katika Biblia kuna kitu ambacho kimezungumziwa katika Biblia na kuna historia fulani ambayo imezungumziwa katika Biblia juu ya watu ambao walikuwa wamekata tamaa, lakini ambapo walipokutana na Mungu na walipopewa nguvu na ushauri na wakapewa na wakatiwa moyo, waliweza kusonga mbele kwa ushindi na wakafaulu katika safari yao. Na hichi kisa ndicho ambacho nahitaji tuweze kukizungumza kwa pamoja katika wasaa huu, ili uweze kunielewa ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye umevunjika moyo na ambaye wakati mwingine unapoangalia mbele unaona ni kana kwamba hauwezi ukaenda, unapoangalia nyuma ni kana kwamba hauwezi ukarudi tena, unapoangalia kulia na kushoto ni kana kwamba hauwezi ukaenda tena, umebaki kama ulivyo peke yako, na kila mahali unahitaji kulia na kuvunjika moyo. Lakini katika wasaa huu nakutia moyo kwamba usikate tamaa katikati ya yote hayo yanayokuja. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 tutaangalia hapo katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 13 hadi wa 14 kuna maneno ambayo yanazungumziwa katika Biblia ya kuwatia watu moyo ambao walikuwa wamekata tamaa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14 Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ngoja nirudie. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa nchini Misri, wakati ambapo wamekosa tumaini ya kwamba ni nani atakayewatoa katika utumwa waliokuwa nao, wakiwa wamevunjika moyo na kukata tamaa, na Mungu ndipo Mungu ambapo aliinua mtu ambaye ataweza kuwakomboa kutoka katika nchi ya utumwa. Na Mungu alipomuinua Musa tangu akiwa mtoto, japokuwa changamoto zilikuwa katikati ya safari yake tangu alipozaliwa, lakini Bwana aliendelea kumsimamisha kiongozi huyo kwa ajili ya kuweza kuwakomboa watu wake, lakini si kuwakomboa tu, kwa ajili ya kuweza kuwatia moyo katikati ya safari ngumu, katikati ya kukata tamaa katika safari.
Na hivyo Musa wakati alipozaliwa tu, wakati taifa la Israeli linasumbuka na katika nchi ya utumwa, nakumbuka kipindi kile ndipo ambapo Farao aliagiza kwa ajili ya watoto kuweza kuuawa. Lakini hatua hii, kwa kuwa Mungu aliandaa mtu ambaye atasimama kwa ajili ya kuokoa taifa lake, Musa japokuwa aliishi wakati ambapo ulikuwa ni mgumu, aliishi wakati ambapo ni wa kukatisha tamaa, aliishi wakati ambapo hapakuwa na matumaini ya kuweza kuinuka na kuweza kusonga mbele kwa ajili ya kuwaokoa watu wa Mungu, lakini Bwana aliendelea kusimama pamoja naye na kumtetea katika maisha yake, na bado Mungu akaweka njia za kuweza kutokea katikati ya majaribu, na Musa akaweza kushinda, na hatimaye ndiye tunamuona ya kwamba aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kututazama katika chaneli hii, nikwambie ya kwamba wakati ambapo Mungu alipompa Musa maagizo juu ya kwenda kwa wana wa Israeli kuwakomboa, ni wakati ambapo wana wa Israeli wamefika wakati hawaoni tumaini la kusonga mbele, hawaoni tumaini la kutoka katika utumwa. Lakini wakati huu ambapo Musa amekuja kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli, Mungu aliendelea kusimama na kufungua njia, japokuwa majaribu yalikuja, lakini aliendelea kusonga mbele na Bwana aliendelea kumpigania, na ndicho kielelezo ambacho hata jioni ya leo na hata wakati huu, ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, ni kutie moyo ya kwamba japokuwa changamoto zinaweza zikaja ukiwa unapanga mipango ya kufanya kitu fulani, japokuwa changamoto na majaribu yanaweza yakaja unapotaka kufanya kitu fulani, iwe kujenga nyumba, kununua gari na kufanya kitu chochote kile. Sikiliza, yanapokuja yote hayo, usikate tamaa, bali songa mbele kwa imani. Songa mbele katika mipango yako uliyoiweka. Nakumbuka huu ni wakati ambapo wana wa Israeli wametoka utumwani na wapo katikati ya safari. Sasa wanaelekea katika nchi ya ahadi ambayo Mungu ndiyo aliyowaagiza na ndiyo aliyowaahidi tangu Ibrahimu. Na hivyo basi, kwa kuwa aliwaahidi, Mungu alihitaji kutimiza agano lake au alihitaji kutimiza kusudi lake kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wakati huu Mungu alipowakomboa kutoka katika nchi ya Misri, wakatembea sasa kutoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani. Lakini kumbuka, katikati ya safari wakakutana na vikwazo na vizuizi vilivyowafanya wakate tamaa ili wasiendelee mbele na safari. Na wakati huu wamefika ambapo kuna bahari mbele yao, lakini bahari inapokuwepo mbele yao, nyuma yao kunakuwa na jeshi ambalo ndilo walilotoka kule. Kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya kuweza kuangamiza. Kwa hiyo walikuwa wanawafata ili wasiweze kufika huko Mungu alipopatarajia. Kwa hiyo wanapoangalia ni wanaona ni kana kwamba wamewekwa katikati, maana kwenye bahari, ndugu yangu, huwezi ukapita. Kwenye bahari wako ambao hawawezi kuogelea. Hata kama unaweza kuogelea, hauwezi kuanza mwanzo wa bahari mpaka mwisho wa bahari ukiwa unaogelea. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wamefika pale, japokuwa kulikuwa na watu ambao wana elimu za kuogelea na wana uwezo wa kuogelea, lakini hawakuweza kusonga mbele, walibakia kushangaa tu ya kwamba kinini kinachotokea, na ndipo walipoanza kumlaumu Musa na kumwambia, ni kwa nini ulitutoa kule? Si tulikwambia kwamba utuache kule ili tuweze tu kuteseka, ili waweze kututesa na tuweze kukosa tu. Musa akawaambia tulieni, akawanyamazisha watu. Maana wakati huo Musa mwenyewe akiangalia mbele ni bahari, nyuma ni maadui, akicheki huku ni milima mikubwa ambayo hawawezi wakapanda. Kwa hiyo hatua hii wapo katikati ya hatari, wakiwa katikati ya safari. Sijui umenielewa ndugu mtazamaji ambaye unanisikiliza, ya kwamba walikuwa katikati ya hatari, lakini wakiwa katikati ya safari. Na hii ndilo somo ambalo nahitaji ulizingatie na kuweza kulifahamu, ya kwamba usikate tamaa katikati ya safari yako. Wakati ambapo wana wa Israeli wamemnung'unikia Musa na Musa mwenyewe haoni tumaini, Musa akarudi kwa Mungu wa mbinguni ambaye ndiye Mungu aliyemwagiza kuja kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa. Na ndipo Musa anaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli wasiogope. Waambie wana wa Israeli wasiogope, bali wasimame ili wauone uwezo wa Mungu ambao utatenda kazi katika maisha yao. Maana hawa wa Misri ambao tunawaona leo hawatawaona tena milele. Ndugu mtazamaji, ni kwenye maisha, ni wakati ambapo huenda umeajiriwa, upo kwenye nyadhifa fulani na upo kwenye uongozi fulani na umewekwa hapo kwa makusudi maalum kwa ajili ya kuweza kufanya kazi iweze kusonga mbele. Lakini unapokuwa katika nyadhifa hizo, ni wakati ambapo umepanga mipango yako ili kuweza kufanikisha jambo fulani, lakini katikati ya kupanga hiyo mipango wako akina Farao, wako jeshi la Farao, iko milima, iko bahari ambayo ipo katikati ya mipango yako inayohitaji kukukatisha tamaa. Sikiliza nikwambie, wako watu ambao watainuka katikati ya mipango yako, Wako watu ambao watainuka katikati ya biashara yako, wako watu ambao watainuka katikati ya kazi zako, wako watu ambao watainuka katikati ya malengo yako. Lakini wanapoinuka, hawa ni akina Farao, hawa ni ile bahari, hawa ni ile milima ambayo hahitaji ufike Kanaani ambayo Mungu anahitaji. Ni wale ambao hawahitaji ufike katika mafanikio unayohitaji. Lakini nikutie moyo katika wasaa huu ya kwamba Mungu bado anahitaji kuwa pamoja na wewe, anahitaji kukushindia na anahitaji kukuongoza na atakupigania. Na hao watu unaowaona ya kwamba wanakukatisha tamaa, Mungu anasema ya kwamba usikate tamaa, muamini tu yeye na uendelee kulitumaini jina lake, na anasema hautaweza kuwaona tena, hautaweza kuwaona tena, hautaweza kuona tena. Kwa ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, hizi ni katika safari huenda za kimasomo, unafaulu sana darasani na wako watu ambao hawahitaji ya kwamba uweze kufaulu, wanakuwekea vikwazo, wanakurushia mambo hivi na vile, jinsi ambavyo mnafahamu jinsi watu ambavyo wanaweka vizuizi katikati ya safari yako. Lakini nikutie moyo kwamba katikati ya safari bado Mungu yuko pamoja na wewe, anahitaji ufike mwisho wa safari yako salama. Lakini hata katika safari ya imani, tupo katika safari ya kuelekea mbinguni. Na katika safari ya kuelekea mbinguni, hizi ni safari ambazo nimezitaja katika ulimwengu huu ambazo tunakumbana nazo na ndizo ambazo tunahitaji kufikia mafanikio. Lakini hizo safari zote hazitoishia tu hapo, lakini tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Na katikati ya safari ya kwenda mbinguni, japokuwa kuna vikwazo vingi ambavyo vinaweza vikatokea, vipo vishawishi vingi ambavyo vinaweza vikaja katika maisha, iko vizuizi na changamoto ambazo tunaweza tukaziona na kuona ya kwamba hatuwezi tukafika. Wako watu ambao wanahangaika kila wakati kwa ajili ya kutoka katika vizuizi hivyo, lakini inashindikana. Wako ambao wapo katikati ya safari wanahitaji kutoka katika changamoto hizo, lakini inashindikana, na wakati mwingine wanakata tamaa, wanasema Mungu hayupo, na kwa kuwa Mungu hayupo basi hawawezi wakafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kufika salama katika safari yao. Lakini katika wasaa huu nikutie moyo ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwamba katikati ya safari yako ya maisha, katikati ya safari yako ya kwenda mbinguni, iwe ni dhambi ambazo zinakukumba, iwe ni changamoto ambayo inakuja katika maisha yako, nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa. Na wakati mwingine Biblia ikatupa tumaini ya kwamba bado Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Kitu cha muhimu na cha msingi ambacho tunapaswa kukizingatia ni kuangalia wito wetu, ni kuangalia msingi wetu, ni kuangalia ratiba zetu, ni kuangalia mipango yetu ya kuweza kumaliza safari yetu. Tunapoangalia mambo hayo, ndiyo yatakayotufanya tuweze kuwa na nguvu, ndiyo yatakayotufanya tuweze kuwa na roho na uwezo wa kuweza kushinda na kuweza kusonga mbele kwa safari. Ukitambua tu kusudi lako la kuweza kufanikiwa, ukitambua kusudi lako la kuweza kufika safari yako salama, utabakia katika kusudi lako hata changamoto zitokee za aina gani. Wewe ni kupambana. Kuna misemo anasema ni kufa kupona. Yaani wewe ni kupambana, iwe ni katika hali ngumu, wewe unapambana, iwe ni katika hali nzuri, wewe ni kupambana, kwa sababu una lengo lako, umejipangia mipango yako, na hiyo mipango una uhakika ya kwamba itafika, na kwa kuwa utakuwa na moyo wa kuweza kuifanikisha, Mungu na yeye hata nyamaza kimya, bado ataendelea kukutetea, kama wana wa Israeli walivyokuwa na moyo wa kwamba wanaenda Kanaani, lakini katikati ya safari hawawezi wakafika Kanaani tena, lakini bado wanahitaji kufika Kanaani. Bado Mungu aliendelea kusimama katikati yao kwa sababu alikuwa na lengo la kufika Kanaani. Kwa hivyo nikutie moyo katika wasaa huu ya kwamba kwa kuwa unahitaji kuimaliza safari yako, kwa kuwa unahitaji kuifika Kanaani, kwa kuwa unahitaji kujenga nyumba, kwa kuwa unahitaji kufaulu, kwa kuwa unahitaji kubaki salama katika kazi zako, nikutie moyo ya kwamba kuwa na moyo wa kubaki kwa mwaminifu katika mipango uliyojiwekea. Kuwa na moyo wa kubaki kwa mwaminifu katika neno la Mungu. Kuwa na moyo wa kumwamini Mungu ya kwamba hata katikati ya hizo changamoto bado ataendelea kukupigania. Na Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, ili katikati ya safari zetu tusije tukakata tamaa, bali tusonge mbele kwa ushindi, tukiendelea kumtumaini huyu Mungu wa mbinguni. Mungu atusaidie na Mungu atubariki tunapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi na tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante sana kwa neno lako la uzima juu ya kutoweza kukata tamaa katikati ya safari. Japokuwa changamoto zinaweza zikawa ni nyingi, japokuwa vikwazo vinaweza vikawa ni vingi, huenda ndugu mtazamaji ambaye anatutazama kupitia chaneli hii ameweza kupitia vikwazo, misukosuko, Changamoto, na wakati mwingine ameshindwa ya kwamba amekata tamaa ya kwamba hawezi akafika tena mwisho wa safari yake, lakini nakusihi Mungu wa mbinguni katika wasaa huu ukamsikie ndugu mtazamaji, lakini ukanisikie na mimi pia, ili tukaweze kusonga mbele kwa imani katika safari zetu, ili jina lako likatukuzwe sana. Endelea kutupigania, endelea kutuongoza katika maisha yetu, tusafirishe salama katika safari zetu, lakini tusafirishe salama kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni, asante sana kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante maana utatutia nguvu, asante maana utatuneemesha katika neema yako, huku ukiendelea kututia moyo kwa kupitia neno lako la uzima, maana nimeomba na kuamini katika jina lake Yesu Kristo, amen.